Mnamo mwaka wa 1963, wakati Kenya ilipopata uhuru, kengele za makanisa zilisikika zikilia kote nchini. Hizi hazikuwa sauti za kuashiria ibada tu, bali zilikuwa ishara ya uhuru, matumaini, haki na uongozi wa kimaadili, kwani nchi yetu ilifaulu kumfurusha mbeberu mkatili. Viongozi wa makanisa walisimama bega kwa bega na wapigania huru, sauti zao zikipeperusha matumaini kote kwenye vilindi vya historia ya nchi hii. Ila leo kengele hizo hizo zinasikika zikilia, lakini kwa utupu. Katika Kenya sasa tunashuhudia matukio ya kustajabisha mno. Tunaona makanisa yakibariki ufisadi,
Nikuonyeshe tabia za tajiri. Baba, mbona umenikasirikia?
madhehebu yakikuuza injili ya ufanisi, na viongozi wa kiroho wakibadilisha sauti zao za kinabii kwa ajili ya mapendeleo ya kisiasa. Matukio haya hayasababishi tu migogoro ya imani, bali yanachangia kuzuia ukuaji wa taifa letu. Jiunge nami katika kipindi hiki cha leo ninapofafanua jinsi nyumba zetu za ibada zimebadilika kutoka kuwa minara ya matumaini hadi vikwazo vya maendeleo. Leo tunachunguza njia tatu muhimu ambayo makanisa yanahusika katika kuzuia Kenya kusonga mbele. Kwanza, tunaona jinsi mafundisho ya kibibilia kuhusu mamlaka yaliyokusudiwa kuwaelekeza Wakristo wa enzi za kale za kifalme yanavyotumika vibaya kutengeneza raia wasiojali mchakato wa demokrasia ya kisasa. Kisha tutashuhudia jinsi dira ya maadili ya makanisa iliyowahi kuongoza taifa letu imebadilishwa na injili ya ufanisi na utafutaji wa mali.
Najua uchumi ni mbaya. Kabla ikuwe baya ulikuwa wapi? Mnasema serikali ni baya. Ya mmoja aliwapatia maziwa, mbona mkununua ndege?
Mwisho, tutafichua jinsi ushirikiano wa kisiasa umenyamazisha sauti za kinabii za viongozi wa kidini ambayo hapo awali iliongea ukweli kwa wenye mamlaka. Makala haya si hadithi tu kuhusu dini. Ni makala yanayohusu mustakabali wa taifa letu na yanaongozwa na swali moja rahisi sana. Je, taasisi zilizojengwa kwa msingi wa ukweli na haki zinawezaje kuwa wasaidizi wa kukoleza shida zile zile zinazotakiwa kupambana nazo? Hadithi ya Ukristo nchini Kenya ilianza kwa kuwasili kwa wamishonari wa Kireno mnamo mwaka wa 1498. Lakini athari yake kamili inaonekana wakati wa enzi ya ukoloni. Wakati Uingereza ilipoidhinisha udhibiti juu ya nchi ya Kenya mnamo mwaka wa 1895, wakoloni waliona Ukristo kuwa zaidi ya dini tu. Ilikuwa ni chombo cha udhabiti. Hivyo basi, shule, zahanati, hospitali na miundo misingi zingine za kimishonari zilijengwa na polepole Ukristo ukaanza kusukwa kwa undani kwenye nguzo za jamii za Kenya. Mabadiliko haya yalikuwa makubwa. Shule za kimishonari ziliwafunza wengi na wengine walikuja kukuwa viongozi kama vile Mzee Jomo Kenyatta, na makanisa yakawa vituo vya maisha vya kijamii. Ukoloni ulivyozidi kukita mizizi, ndivyo dini ya Kikristo ilizidi kujikoleza katika maisha ya Wakenya. Kufikia mwaka wa 1963, wakati nchi yetu ilijinyakulia uhuru, Ukristo ulikuwa umekuwa nguvu isiyozuilika na ikachukua nafasi muhimu katika elimu, afya na maendeleo ya kijamii. Katika kipindi cha baada ya uhuru, kulishuhudiwa ukuaji hata mkubwa zaidi wa dini hii ya Kikristo, kwani viongozi wa makanisa walikuwa ni Wakenya na waliweza kuunganisha mafundisho ya Biblia na mifano na mazingira yanayofahamika na watu wengi wa maeneo mbalimbali nchini. Viongozi hawa walifanya Ukristo ukawa rahisi kwa Wakenya kujihusisha nayo. Leo zaidi ya asilimia 80 ya Wakenya wanajitambulisha kama Wakristo na makanisa yanabaki kuwa taasisi zenye nguvu zinazoendelea kuunda jamii yetu. Tangu uhuru, makanisa yametoa michango muhimu kwa jamii ya Kenya katika nyanja kadhaa. Tukitazama kwenye huduma za jamii, makanisa yamekuwa watekelezaji wakuu wa elimu na huduma za afya. Pia, makanisa yamefanya kazi nyingi za hisani kama vile kutoa chakula, malazi na msaada kwa Maskini wasiojiweza. Isitoshe, Wakristo wamekuwa katika mstari wa mbele wa utetezi na hii imesaidia kukuza amani, kuleta upatanisho, kukuza haki za kibinadamu na ushiriki wa kiraia. Haya ni baadhi tu ya mazuri ambayo yanatokana na kanisa au dini ya Kikristo. Ingawa makanisa yamechangia matokeo mengi mazuri katika jamii, nimekuja kuduwazwa na mengi ambayo tumeyapoteza kwa jina la Bwana. Ni dhahiri kuwa dini hii imekuwa ikitumika kama chombo cha udhabiti wa watu. Msaada wa serikali ya kikoloni kwa shughuli za kimishonari unafafanua uelewa wa kimkakati wa nafasi iliyoweza kuchukuliwa na Ukristo katika kuanzisha udhibiti wa watu nchini. Mkakati huu ulikuwa bora kwa sababu ulitumia mafundisho ya kibibilia kuhusu utiifu kwa mamlaka, haswa mafunzo yanayopatikana katika Warumi 13 ambayo yanaendelea kuhubiriwa kwa mapana hadi wa leo. Viongozi wa makanisa hufasiri mstari huu kwa ufasaha. Wanafundisha washirika kwamba viongozi kama vile wa kisiasa ni mamlaka zilizochaguliwa na Mungu ambazo hazipaswi kupingwa. Walakini, ufasiri huu hauzingatii muktadha wa kihistoria. Wakati Mtume Paulo alipoandika maneno haya, alikuwa akiwahutubia waumini waliokuwa wakiishi chini ya utawala wa kifalme wa Kirumi ambao wafalme walikuwa na mamlaka kamili. Katika mfumo wa kidemokrasia wa leo ambapo mamlaka yanatiririka kutoka kwa wananchi wenyewe, maswali muhimu yanaibuka kuhusu jinsi makanisa yanapaswa kufasiri maandiko haya ya kale. Je, makanisa yanapaswa kuhubiri utiifu bila kuuliza maswali ilhali viongozi ni watumishi wa wananchi? Si ujumbe huu unaweza kusababisha ukosefu wa adhabu kwa wanasiasa na kudhoofisha wajibu wa kiraia? Tena, iweje viongozi waliochaguliwa kwa njia ya upigaji kura wawe ni viongozi waliopewa mamlaka na Mungu? Kwani sio kura zetu zilizowapa uongozi? Makanisa ya kisasa lazima yatambue kwamba ufasiri wa Warumi 13 bila kuzingatia muktadha wa maisha ya kisiasa unahitilafiana na jukumu lao la kukuza haki na mabadiliko ya kijamii. Kile ambacho Kenya inahitaji ni theolojia ya kisasa iliyoboreshwa na inayoweka mizani kati ya heshima kwa mamlaka na msingi wa demokrasia ya uwajibikaji. Kushuka kwa mamlaka ya kimaadili kanisani ni swala lingine kubwa linalokokota nchi yetu nyuma. Mbali na kutoa mwongozo wa kiroho, makanisa yana wajibu wa kutekeleza maadili katika jamii. Maandiko ya Biblia yanasisitiza kuwa masuala ya kiroho na maadili yanahusiana. Walakini, makanisa mengi leo yanashindwa kuakisi tunu kama uadilifu na huruma. Mahubiri yanaongozwa na ufanisi hupalilia utamaduni wa uadilifu wa kimaadili na ubinafsi.
Nitawafundisha maana ya sadaka, nitawafundisha na tofauti ya yule mtu aliyetoa kwa hiari yake kwa kitu fulani, nitawafundisha.
Wahubiri huzingatia zaidi kunyakua pesa kutoka kwa washirika kupitia njia nyingi za kikora kama kuwauzia vitambaa vilivyobarikiwa na maji ya chupa yaliyoombewa.
Spray, nikasema mimi niko na talent.
Muulize mwenzako living water yako, bomu yako iko wapi? Muulize mwenzako.
Hii hufanyika sana badala ya kuzungumzia masuala kama vile ukosefu wa haki na jinamizi la ufisadi nchini. Makanisa haya yanajulikana kwa wahubiri wenye kiburi na wanaoonyesha mali zao kwenye mitandao za kijamii waliokusanya kutoka kwa sadaka, huku wakitekeleza miujiza bandia na kutoa unabii wa uongo. Zaidi ya hayo, ushirikiano kati ya makanisa na wahalifu umekuwa jambo la kawaida. Hii imepelekea mamlaka ya kanisa kuporomoka na waumini wamebaki wamepotea bila mwongozo wa kimaadili. Ushirikiano wa taasisi za kidini na siasa ni kikwazo kikubwa katika maendeleo ya taifa la Kenya. Makanisa ambayo kihistoria yalikuwa yakihudumu kwa dhamiri ya kimaadili sasa yamejihusisha na kujishirikisha na siasa duni zinazozorotesha ukuaji wa nchi hii. Mabadiliko haya yanawakilisha mkondo wa kusikitisha kutoka kwa jukumu lao la jadi kama sauti huru zinazozungumza ukweli kwa wenye mamlaka. Kulingana na Biblia, Taasisi za kidini zinaitwa kuwa sauti za kinabii, kama Nathani aliyemkabili Mfalme Daudi au Yohana Mbatizaji aliyepingana na ufisadi wa Herode. Hata hivyo, makanisa mengi leo hupea kipaumbele maslahi ya kisiasa kuliko ushuhuda wa kinabii. Wakati wa misimu ya uchaguzi, mimbari za makanisa mara nyingi hubadilika kuwa majukwaa ya kisiasa ambapo viongozi wa kidini huunga mikono wagombea kwa msingi ya kikabila au motisha za kifedha badala ya kanuni za kimaadili. Ushirikiano huu hujitokeza katika njia kadhaa zinazoleta madhara kwa wengi kama vile ukimya kuhusu ukatili wa serikali, kusherehekea maafisa wafisadi, kufunika vitendo vya shaka vya serikali. Athari za vitendo hivi kwa maendeleo ya taifa ni kubwa. Wakati makanisa yanapokosa kuchukua jukumu lao kama waamuzi wa maadili, jamii hupoteza mbinu muhimu ya kuwawajibisha viongozi wao. Hivi sasa, vijana wa Kenya wanaona ushirikiano huu na wanazidi kukata tamaa na taasisi za kidini na za kisiasa. Hii ndiyo chanzo kikuu cha mvutano kati ya vijana na makanisa na wanasiasa. Wema wa makanisa tuliofurahia bado unadunda katika kumbukumbu zetu za pamoja, na ni kumbusho cha kile ambacho taasisi za kidini zinaweza kuwa na lazima ziwe tena. Taifa letu limesimama katika njia panda. Njia tutakayochagua itaamua kama taasisi hizi zitaendelea kutukokota nyuma au kutusaidia kuendeleza nchi yetu mbele. Hii si tu kuhusu imani za kisiasa, ni kuhusu ukuaji wa siku za usoni wa taifa hili. Swali si kama makanisa yatabadilika, ni kama yatabadilika kwa wakati ili kusaidia kujenga Kenya tunayostahili. Kengele zinapigwa tena, lakini kwa wakati huu zinapigwa kwa ajili ya uwajibikaji, mageuzi na matumaini. Chaguo ni letu na wakati ni sasa.